Hospitali ya kaunti ya Nyeri, mtoto aliyevamiwa akizidi kupata nafuu. Inadaiwa tarehe 4 mwezi huu baba wa kambo wa mtoto huyu James King'ori mwenye umri wa miaka 32 alimtuma mwanawe kutafuta chombo kwenye nyumba na alipokosa alimvuta na kisha kuanza kumchapa kabla ya kujaribu kumkata sehemu zake za siri.
Mimi niliona sio kukatwa, sio makusha alikuwa anatumia. Kwa vile kulingana na vile niliona alikuwa anatumia kitu sharp kujaribu kukata hiyo kitu kabisa.
Na baada ya kugundua unyama aliyofanyiwa mwanawe, Muthoni aliripoti kisa hicho kwa polisi na kumpeleka hospitali kuu ya Nyeri. Madaktari hata hivyo wanahoji kuwa mtoto huyo hayuko hatarini na ataruhusiwa kwenda nyumbani hivi punde.
The penis is swollen and there is a cut wound at the base of the penis. Otherwise, it's not oozing or anything. Yesterday we took it for some surgical toileting to clean the wound before we can close it, but currently we can't close the wound because the penis is swollen.
Babake ya mtoto huyu ametoroka na tayari anasakwa na polisi. Victor Kenani, Citizen Nipashe.